Wahuni, inabidi mfahamu kwamba wanawake wanakuwa wanavutiwa zaidi na wanaume ambao hawaoneshi kuwajali zaidi, kuwajali sana. Okay, anyway, conversation ambazo zilitake place pale Instagram, na hii ni kuhusiana na nani ambaye aweze kupewa King of the Year. King of the Year, mfalme wa mwaka katika Bongo Flava. Hii ilikuwa ni baada ya post ya Marioo ambayo aliposti juzi na kusema kwamba he deserve to be a King of the Year 2021 katika Bongo Flava. Okay, watu wengi walishambulia sana post ya Marioo, post TVT. Na pale Instagram mastaa kibao waliweza kuishambulia katika positive way, kwa maana kwamba wanamuunga mkono Marioo kwamba ana deserve kuchukua the King of the Year 2021 katika nchi ya Tanzania, Bongo Flava, mtu ambaye afanya poa sana. Na watu wengi wale wasahau wasanii wakubwa ambao tumewazoea like Diamond Platnumz, King Kiba, watu wengine kama akina Harmonize, Rayvanny na watu wengine wengine kwa upande wa wanaume, au sio? Hii ni conversation ambayo ilitake place na hii ni baada tu ya Wasafi kuichukua ile post ya Marioo ambayo aliposti na kuichukua wao na kuiposti. Je, mnadhani Marioo ameongea sahihi? Je, mnadhani kwa Marioo ana deserve? Hebu dropisha comment yako. Ukizipitia zile comment ambazo ziko katika Wasafi IG pale utagundua kwamba Marioo ana deserve bwana. Mastaa kibao, mapresenter kibao ambao wameweza kuchambua hili, wameweza kuja na maoni mbalimbali, na tunamchukua kama presenter kutokea Wasafi TV. Hapa namzungumzia Liliami the MVP mwenyewe amekuja katika conversation zake. Ukicheki pale IG Instagram account yake utaona kwamba Liliami anamkubali Marioo na kusema kwamba Marioo kwake yeye ndo msanii ambaye amefanya poa sana kwa mwaka 2021. Amesema kwamba Marioo amejidefine mwenyewe, amefanya poa sana katika show zake, alikuwa akiua zaidi zaidi, lakini pia muonekano wake amebadilika, show zake nyingi ameua, lakini moja kwa moja pia nyimbo ambazo amezitoa, tuseme nyimbo kama ile ya Beer Times, tumecheki Mamina, nyimbo ambazo zimekuwa na streams za kutosha, viewers za kutosha pale YouTube, trending zimekuwa kubwa sana. So Marioo kwake yeye ndiyo ambaye ameua, au sio? Okay, myself unasema kwamba Marioo ana deserve kuchukua the King of the Year kwa mwaka huu 2021, kuanzia kwenye show, nyimbo ambazo zimetrend sana. Mimi bwana nakwambiaje, ukiingia mtaani sasa hivi ukaambia watu bia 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 mitungi, wenyewe watakwambia bia tamu. Alafu ukiingia tena mtaa wa pili ukawaambie kwamba wenyewe watadakia. So Marioo bwana, shout out sana, ameua katika song ambazo amezitoa kwa mwaka huu 2021, lakini pia Marioo amebadilika sana katika muonekano. Marioo ametupia sana, lakini katika show ambazo amezifanya zote ameua. Out of that tunaona kabisa kwamba alipata kidogo some conflict ambazo alikuwa anatoa yake ile, alikuja Chuga na mambo alikuwa sio mazuri sana, lakini mwisho wa siku mambo yalienda poa poa sana. So shout out sana kwa Marioo, nakubali show nzima trending. Marioo alikuwa anachukua namba moja tu, hadi Marioo namba moja, video namba moja, video namba moja, audio namba moja, show oya. Shout out kwa mtubari, mtoto bari Marioo, bia bia mitungi bia tamu. Watu wengi wamemu exclude Diamond Platnumz, na hii ni kwa sababu tu moja. Diamond Platnumz show zake nyingi amezifanya nje ya nchi, hasa pale nchini Marekani. Alikuwa na tour yake pale nchini Marekani. So hatujamuona sana Diamond Platnumz katika nchi yetu akifanya show nyingi. That's why.